Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha Jahara ambacho ni meza ya majadiliano ya masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata kisayansi na teknolojia. Mimi naitwa Goban Malia kutoka hapa Mlimani TV. Unaweza pia ukajiunga nasi, tupo live pia kupitia Mlimani Radio ya 106.5 na nambari ya simu ni 0736060706. Nambari ya simu ni 0736 060706. Unaweza ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno katika mada ya siku ya leo, na ambapo leo tutakuwa na Mr. Kyando Joseph kutoka ni mwanafunzi kutoka Ndaki ya Teknolojia na katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi Daruso CoET, College of Education and Technology. Atakuja kueleza zaidi kuhusiana na hilo, na tunazungumzia umuhimu wa tafiti na miradi ya wanafunzi wa uhandisi katika maendeleo ya viwanda. Karibu sana Mr. Joseph.
Asante sana.
Habari ya mwaka, tumeanza mwaka tayari. Tunategemea vitu vingi sana kutoka kwenye sayansi na teknolojia, hususan kwa wanafunzi wabunifu.
Naam, ni nashukuru sana, nashukuru sana, mwaka umeanza vizuri na kila kitu kinaenda vizuri. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu, wanafunzi wamerudi salama na kama unavyojua saizi katika hali ya chuo chetu, wanafunzi wanaendelea kujiandaa na mitihani yao ya kumaliza muhula wa kwanza.
Tuende moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Kuna maneno mawili ambayo kwa lugha ya Kiingereza ni creation and innovation, yaani ubunifu na uvumbuzi. Nini maana ya uvumbuzi?
Uvumbuzi kwa kawaida ni kwa tafsiri isiyo rasmi, tunasema ni ugunduzi wa vitu ambavyo kwa kawaida havikuwepo au vitu vipya kabisa katika jamii yako inayokuzunguka. Na swala la ugunduzi, ugunduzi kwa tafsiri pia isiyo rasmi inaweza kuwa ni kutafuta au kutafiti kitu ambacho kinaweza kawa kilikuwepo au hakikuwepo. Kwa mfano unavyosema mtu amegundua gari inaweza kutumia maji. Hapo unasema ni kama amevumbua matumizi ya gari, lakini amemodify au anasema ameimprove kwa sababu badala ya kutumia mafuta au kutumia maji, sasa inatumia labda umeme au nishati nyingine.
Kuna tofauti kati ya haya maneno mawili ya ubunifu na uvumbuzi?
Yeah, kwa Kiingereza tunasema creation au creativity and innovation. In innovation it means that you are innovating or you are giving out to the society a new thing. While creating it means that you are a creativity, you are taking out something that may have been existing but it's not new. Hivyo ndo tofauti ya hayo maneno mawili. Maneno mawili ambayo yana maana ambazo zipo karibu sana, lakini yanatofautiana kutokana na existence au non-existence of the thing before.
Sasa hivi kule chuo tayari kuna vitu ambavyo mmefanyia ubunifu na uvumbuzi, na kama vipo ni kama mfano ni vitu vya aina gani?
Kwa mitaala yetu ya wanafunzi wa uhandisi, kuna kipindi kwa mfano kwa semester ijayo, wiki ya kwanza au ya pili, tunaita week of innovation. Week of innovation ambapo wanafunzi wanaleta vumbuzi zao za kisayansi ambazo wanakuwa wamezitafiti kutokana na tafiti zao au wamegundua kutokana na mazingira yao ya kuishi. Unajua kwa mfano kwa koleji yetu sisi wanafunzi wanapita katika mazingira tofauti tofauti na wanasoma vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo in the course of learning tayari kuna vitu ambavyo wanaweza kuvipata, vitu ambavyo ni vipya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wameshavivumbua mpaka saizi. Kuna mwanafunzi kwa mfano amewahi kuvumbua tunasema matumizi au kuzima umeme, kucontrol umeme taa kama hizi kwa kutumia simu. Kwa kutumia simu anaweza kawasha na kuzima umeme.
Faida za uvumbuzi katika uchumi wa nchi hii hivi sasa zikoje?
Uvumbuzi kwa nchi yoyote ili iweze kuendelea lazima kuna uvumbuzi ambao unatokea. Tunasema tuna develop from previous technology or primitive technology to the new technology. Kwa hiyo katika nchi yoyote au katika jamii yoyote ili iweze kuendelea lazima kuwe na uvumbuzi tofauti, na ndio maana tulianza kutoka kipindi cha zama za kale za mawe, tukaja zama za chuma, lakini baadaye tukaimodify chuma mpaka saizi tunatumia mpaka shaba na vitu vingine. Kwa hiyo yote ni katika jamii yoyote ili iweze kuendelea lazima kuwe na uvumbuzi wa vitu vipya.
Kuna watu wengi sana wanafanya uvumbuzi wa vitu tofauti tofauti, lakini bado huenda hatujajua faida za uvumbuzi, kwa sababu je, kuna kuendelezwa baada ya kufanya uvumbuzi Au ndio serikali inabaki nyuma na kuwaangalia tu? Faida za uvumbuzi hasa katika jamii, katika uchumi wa Tanzania zikoje?
Ya, kuna tofauti sana kati ya nchi zilizoendelea na nchi zisizoendelea. Katika nchi zilizoendelea, swala la uvumbuzi linapewa kipaumbele sana, na katika nchi yoyote kuna sera ya uvumbuzi. Kwa mfano kwa Tanzania, sera ya uvumbuzi inahimiza sana wanafunzi ambao wanavumbua au wanagundua vitu vipya, basi waweze kupewa kipaumbele, lakini kipaumbele hicho kinatokana pia na hela au tunasema investment kwenye hiyo sekta ya uvumbuzi. Kwa hiyo kwa nchi zilizoendelea tayari wameshaweka kuna forum kabisa ambazo zinadili na hivyo vitu kwamba mtu akishavumbua kitu, kitu chake kinapelekwa katika stage inayofuata, stage inayofuata. Kuna makampuni kabisa ambayo yanaweza kuinvest, kuna kitu inaitwa intellectual property ya mtu. Kwa hiyo ile intellectual property ya mtu unaweza ukaiuza au ukainunua. Unaweza ukatengeneza formula ya kitu ambacho umekivumbua wewe ukaiuzia kampuni yenyewe ikadevelop hicho kitu. Lakini kwetu sisi kidogo imekuwa ni changamoto kutokana na labda mazingira au dependence on foreign technology. Yeah.
Ni kwa nini nchi zetu zimekuwa na uhaba wa wavumbuzi? Kwa sababu ukiangalia taifa la Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, uvumbuzi umekuwa ni kwa kiwango cha chini sana. Unahisi changamoto inakuwa ni wapi?
Changamoto kubwa kama nilivyosema hapo awali ni sera ya uvumbuzi au sera inayohusika na hiyo sekta. Support tuseme kiufupi, support kwenye hiyo kitu. Na ndio maana unakuta labda mtu zamani tukiwa katika umri fulani tulikuwa tunaambiwa mtu akivumbua kitu labda anakuwa hapewi support au pengine labda anakuwa banned. Lakini tunaona kwa saizi kidogo kuna maendeleo. Kwa mfano juzi hapo tumesikia waziri wa viwanda alivyoweza kumsaidia yule aliyegundua ile mashine ya kutengeneza mafuta pale Kibaha. Kwa hiyo ile ni moja ya maendeleo, na kwa kupromote mitandaoni, unajua siku hizi taarifa mitandaoni zinaenea sana. Kwa hiyo kwa kupromote vile mitandaoni tayari inaweza kumsaidia kuona kabisa mtu anapata moyo watu wa kuweza kuvumbua. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kiufupi hapo zamani ilikuwa haina support kubwa sana, na ndio maana labda rate ya uvumbuzi ilikuwa ipo chini sana. Lakini kwa sasa tunaona mwanga na tunashukuru sana serikali kwa support ambayo inaonesha, na nafikiri kwa kunakoendelea basi tunaweza tukafikia mahali ambapo ni pazuri, especially kwa hii rate ambayo tunaenda nayo.
Mnapo kwa mfano kama huyo ambaye amevumbua vifaa vizuri vya matumizi mbalimbali kama hivyo, serikali inawachukua vijana wadogo kama hao na kuwapeleka katika shule ya kuwaendeleza au inawaacha tu mtaani na wanakosa namna ya kuendelea?
Ya, kwa sera iliyopo saizi kwa wanafunzi, kwa mfano kuanzia miaka 16 mpaka 20 na kutoka 20 mpaka 24 ambao basically wapo chuo kikuu 20 mpaka 24. Shirika la watoto duniani na misaada UNICEF namaanisha, kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa mfano kwa the past decade wameweza kusaidia sana kuweza kuwa boost ya watoto. Kwa mfano kwa data ambazo zipo, zaidi ya wanafunzi 200 waliweza kuchukuliwa katika Forum Innovation, na zaidi ya wanafunzi 30 wameweza kugraduate na kuweza kusaidiwa kuweza kupass to the next stage. Kwa hiyo angalau tunaona kuna mwanga na kuna uwezekano hawa watu baadaye ikaja hii sera ikifanyiwa reform nzuri, basi baadaye tunaweza tukaja kupata hii sekta inaweza ikawa imechukuliwa maanani, na tunaona mwanga na tunaona matumaini.
Mitaala ya elimu katika sayansi na teknolojia hususan kule kwenu ambako umetokea, COET, inawabeba na inakidhi kukuendeleza katika na nadharia pamoja na kufanya practical zaidi.
Ni kweli tunashukuru sana kiukweli, wanafunzi wanatengenezewa mazingira mazuri sana, especially katika mazingira ya kwetu wanafunzi wanafanya practicals. Wanafunzi kwa mfano mimi nasoma uhandisi wa umeme, electrical engineering. Mwaka wa kwanza kwa mfano pale tuna workshops, karakana, tunafanya karakana ya umeme, tunafanya karakana ya uhunzi, tunafanya karakana ya ujenzi, lakini vile vile kuna wanafunzi wengine ambao wanafanya karakana za kemikali na vitu kama hivyo in their respective fields. Na hiyo lakini vile vile tunavyoendelea huku mbele tuna sita kama practical za umeme. Kwa hiyo tunafanya vile vitu katika mazingira kwamba unapata nafasi ya kuweza kugundua. Unajua katika ili ugundue kitu lazima uone gap fulani ambalo linahitajika kitu katika mazingira fulani. Kwa haya mazingira tayari tunayotengenezewa yanakuja kutufanya baadaye tunaweza kupata gap la kuweza kugundua vitu vipya.
Mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio kupitia 106.5, unaweza ukashiriki nasi kwa nambari ya simu ya 0736060706. Na leo nipo na Mr. Kyando Joseph. Huyu ni mwanafunzi ndaki ya teknolojia na katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi Daruso pale COET. Tumezungumzia mengi, tumeangalia nini maana ya uvumbuzi, lakini tofauti kati ya ubunifu na uvumbuzi, na tumeangalia pia kuhusiana na faida na changamoto ambazo taifa la Tanzania na wanafunzi kwa ujumla, pia kuendana na mitaala yao kama wanafikia malengo katika swala zima hili la utafiti. Wanafunzi hivi sasa tunaona kwamba serikali ya Tanzania imeweka jitihada kubwa sana za kuvumbua miradi na mikakati ya taifa la Tanzania ya maendeleo kwa wanafunzi ni mikubwa, ambao wanasomea masuala haya. Mna mchango gani kwa taifa? Kama hivi vitu mnavyovifanya vikienda kwenye taifa, uchumi unaongezeka, na hadi hivi sasa labda ni kwa kiasi gani mmeweza kuchangia katika taifa la Tanzania?
Labda niseme kwa wanafunzi wa uhandisi, kwanza ni sekta ambayo kiukweli itakiwa kuwa namba moja kupewa kipaumbele kwa sababu za msingi sana. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, ili nchi yoyote iweze kuendelea lazima ilete vitu vipya katika jamii. Jamii yoyote iweze kuendelea lazima vitu vipya viweze kugunduliwa. Na vitu vipya vinagunduliwa kutokana na mahitaji ya wakati huo. Kwa mfano saa hizi tuna uhitaji, tuna uhaba sana wa umeme. Kwa hiyo tunategemea watu waje na teknolojia mpya au namna mpya za kuweza kugundua namna gani vyanzo vingine, ukitoa vyanzo ambavyo tunavitegemea siku zote, vinaweza vikaleta vikasaidia tukapata umeme. Kwa hiyo katika nchi yetu sayansi na teknolojia na huu uvumbuzi mpya una umuhimu sana katika maendeleo ya jamii yetu. Na ndio maana kwa mfano naweza nikachukulia nchi ya Kenya saizi. Nchi ya Kenya wiki iliyopita, kama sio muda mfupi uliopita, wameweza kugundua basi la umeme ambalo linaweza kutumia umeme. Na hii ni linatengenezwa pale pale kwao na linaweza kusupplywa pale pale kwao. Umuhimu sana wa kuwa na vitu ambavyo vinagunduliwa katika nchi, kwanza, local produced goods have low cost in nature, kwa sababu tunapunguza ile tunaita cost of importation. Kwa hiyo unapopunguza cost of importation tayari GDP ya nchi au ile gross domestic product inakuwa. Kwa hiyo kwa sisi wananchi au serikali, kutokana na effort ambayo inaiwekeza katika sekta ya uvumbuzi, itakuja kusaidia sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi, kwa sababu tutapunguza sana gharama ya importation, lakini at the same time our locally produced goods can be sold to the outside. Kwa hiyo vitu vyetu kama vitakuwa na ubora mzuri zaidi, baadaye pia vitakuwa na soko kubwa sana katika soko la dunia. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana.
Wewe kama mhandisi ambaye unajiendeleza kielimu, tayari kuna jambo umeshalifanya kwa ajili yako mwenyewe kama sehemu ya ubunifu?
Ya, ni kweli kabisa na nafikiri ni jambo ambalo kiukweli limekaa pia moyoni mwangu, na ndio maana mpaka kufikia stage ya uhandisi nimeshafanya vitu vingi, na for the time being saizi kuna project ambayo pia naifanya. Kwa kifupi tu naweza nikaita inaitwa namna ya kuweza kucontrol electrical theft in the energy meters. Hii ni namna ambayo unaweza kutoka makao makuu ya TANESCO unaweza ukaweza kujua mita zote za umeme ambazo zipo katika either locality yako au katika nchi nzima. Hii itasaidia sana kuweza kujua labda umeme umeleta hitilafu au kuna mtu anajaribu, kunajua saizi kuna namna watu wanafanya hitilafu katika kufanya mita na kutaka kuiba umeme. Kwa hiyo hivi itasaidia sana kucontrol hivyo vitu vyote. Na hivi vitu vyote utavicontrol ukiwa katika mazingira umekaa sehemu yako peke yako, au hauna haja ya kuweza kufanya kupitia kila sehemu, kupitia kila mita kama ilivyo kwa wakati huu. Kwa hiyo itasaidia sana. Na pamoja na hayo, kuna wanafunzi wengine ambao wanafanya project tofauti tofauti. Kwa mfano sisi kwa mwaka wa 4 ni compulsory kwamba kila mtu lazima afanye, alete project ambayo basically ni kama uvumbuzi. Kwa hizi zote tukizikusanya pamoja afu zikaja kupewa forum ya kuweza kuendelezwa, natumaini tutakuwa na nafasi sana ya kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Sawa, huyu anasema anaitwa Kalumbelu mtu makini, dereva wa Toyo Chamazi, Magengeni, tupo pamoja. Amemaliza hivyo. Msikilizaji na mtazamaji wa Mlimani TV na Mlimani Radio, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja hapa studio, nikiwa na Bwana Kyando Joseph kutoka Ndaki ya Teknolojia. Tumalizie kwa machache. Kwanza tuangalie sera ya uvumbuzi. Inawaangalia vipi vijana walioko mtaani na wanafunzi pia wenye vipaji vya kubuni na kufanya uvumbuzi?
Kwa sera ya uvumbuzi ambayo iko mpaka sasa katika nchi yetu, kwa tafsiri pia isiyo rasmi, inajaribu kuwachukua wanafunzi, lakini pia wale watu ambao wana uvumbuzi. Hata wale ambao tayari ni wanafunzi wameshamaliza, kwa mfano wamemaliza chuo kikuu, una nafasi ya kwenda pia kuweza kuendeleza kipaji chako katika vyuo vya ufundi wa kati, VETA yani.
Lakini vile vile kuna mashirika kama SIDO na TIRDO ambayo hao tayari yanaweza kuchukua nafasi. Kwa mfano kama niliye refer yule aliyevumbua ile mashine yake Kibaha pale, tayari watu wa SIDO wameshamconsider na wameweza kumpatia forum ya kuweza kuendeleza hicho kitu chake. Vile vile pia wanafunzi au watu ambao wako mtaani, mashirika kama hayo yanaweza kuwasaidia na yanawasaidia pia mpaka saizi kuweza kuendeleza vitu vyao ambavyo wanavigundua. Kuna wale watu ambao wanatengeneza vinyago, kuna watu ambao wanatengeneza every local product. Mashirika kama hayo tayari yanawasaidia mpaka sasa.
Ushauri wako na maoni yako hasa kwa jamii ni upi?
Ushauri wangu kwa jamii na maoni yangu kiujumla ni kwamba kwanza kila mmoja ajue kabisa ana nafasi ya kuweza kuisaidia jamii yetu, na anajua kabisa yeye kama mwanajamii kuendelea kwetu katika jamii kunatokana na yeye kuleta vitu vipya. Kila kinapokuja kitu kipya kinaleta nafasi ya kuweza kuleta maendeleo, especially vitu ambavyo vinakuja ni positive. Kwa hiyo kila mwanajamii kile anachokipata either aweze kukileta katika jamii katika hali ya kusupport, au anapopata nafasi ya kuona mtu anagundua kitu kipya, basi aweze kutoa mchango wake katika kusupport hicho kitu. Hili litakuja kutusaidia sana, especially kwa sababu najua katika jamii yetu ndipo kuna viongozi, katika jamii yetu tuna mama, tuna baba, tuna kaka, na katika jamii zetu pia kuna hao ambao ni walimu wetu. Kwa hiyo tunapoongelea jamii tunaongelea kila mtu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo either usapoti uvumbuzi au uweze kuvumbua kitu kipya. Na ikikushinda kabisa basi usiweze kuwa sababu ya kuweza kuzuia hizi vumbuzi za kisayansi ambazo basically ndio zinasaidia ukuaji wa jamii katika nyanja zote.
Kuna wale ambao wanahitaji sasa kupata ushauri wa kiuhandisi, ushauri wa kibunifu, ushauri wa kivumbuzi, wanakupataje? Labda kwa namba ya simu au kwa mitandao ya kijamii?
Na katika namba za simu natumia namba ya 0628 210 765, 0628 210 765. Katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram natumia majina ya Joseph Kreto Kyando.
Sawa, Mr. Kyando Joseph, asante sana.
Asante sana na nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji Mlimani TV, hadi kufikia hapo kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika sehemu ya Jahara hakina tena la ziada. Ulikuwa nami Goban Malia, kwa niaba wote walioshiriki kuandaa, nyuma ya kamera akiwa ni Elia. Asante na kwaheri.